Nikaenda kufanya mkutano pale na nikawakusanya wananchi wote, wanawake na wanaume. Haya jamani, changamoto hii inasababishwa na nini? Alisimama mwanaume kwenye kamera kabisa na akasema, Mheshimiwa Mbunge, sisi sasa hawa wanawake nyinyi ndio mnaowaangalia zaidi, ndio mnaowapa mikopo. Sisi tunaonekana hatuna maana, lakini hawa wanawake hata tukienda dawati pale polisi, mimi najua kabisa mke wangu amenifanyia kitu kisicho kizuri, nikienda kuripoti dawati mimi sisikilizwi, anasikilizwa mwanamke, mimi nawekwa ndani. Kwa sisi tumeamua kuacha, tuache wanawake na watoto wao. Sasa ungekuwa wewe mbunge pale, ungekuja kupresent nini bungeni? Lazima useme, lazima watoto wa kiume wawezeshwe kiuchumi na wao wawe na nguvu kwenye familia kama ambavyo tunawezesha watoto wa kike. Lazima nije niseme kwamba lazima usawa uwepo, waangaliwe watoto wa kiume, waangaliwe na watoto wa kike, waangaliwe vijana wa kiume, waangaliwe na wa kike. Na imezaa matunda. Serikali ilisikia ikaona ni hoja ya msingi. Leo kwenye mikopo ya 10% tulikuwa tunawapa vijana miaka 35, leo tumekwenda mpaka 45, ili tuchukue kundi kubwa la wanaume nao waingie pale, vijana wa kiume. Na vijana wa kiume wakiwezeshwa kiuchumi, maana yake ni kwamba ataenda kuiwezesha familia, atampunguzia pia yule mama mzigo wa kumlea familia peke yake, lakini atajengewa na yeye ataheshimika kwenye familia. Umeelewa? Lakini tutapunguza ndoa za jinsia moja, sababu mtoto huyu wa kiume anakwenda familia huku imevunjika, anachukuliwa anakwenda kukaa na mtu tu, au anakwenda kukaa na baba wa kambo au na mama wa kambo. Yule baba wa kambo anaanza kumwingilia yule mtoto wa baba mwingine ambaye alikuja na mke wake kinyume cha maumbile, mtoto yule anageuka kwa shoga. Kwa nini usiseme? Mbunge yoyote mwenye akili timamu anatambua kwamba chanzo cha taifa bora.